Na kwingineko ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Maili Saba kwenye mpaka wa kaunti ya Meru na Isiolo kufuatia ugomvi kuhusu mifugo. Wakazi wanadai kwamba wafugaji kutoka Isiolo wamevamia mashamba yao na kuanza kulisha mifugo yao kwenye mashamba hiyo iliyojaa mimea yao.
Ni maandamano ya wakazi wa Meru yaliyositisha shughuli za kawaida kwenye barabara kuu ya Nanyuki Meru Isiolo, wakiwashifu wafugaji katika kaunti ya Isiolo kufuatia uharibifu wa mimea yao. Wakazi wanadai kuwa wafugaji kutoka Isiolo wamevamia mashamba yao na kulisha mimea yao. Wakulima wa Meru waliamua kulipisha kisasi na kuwakata miguu mifugo hao, hatua ambayo inazua wasiwasi wa kuzuka kwa mizozo baina ya jamii hizo ambazo zinapakana. Serikali ya taifa imelaumiwa kwa kusababisha uhasama miongoni mwa jamii hizo mbili.
Serikali ni kama ndio wanataka kutugonganisha sisi na mandugu zetu, tupigane na tupoteze amani.
Ng'ombe takriban 150 wanazuiliwa katika shule ya upili ya wavulana Isiolo.
Mimi nikiwa mama, mimi sikuwa na kijana wa kupeleka ng'ombe zangu malishoni. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nikichunga ng'ombe. Nilishangaa ng'ombe zetu zikisanywa, hata askari zilikuwa zinatoka kila kwa mbali zikisanya ng'ombe kila mahali, na zikasanya ng'ombe zikapeleka. Sisi tukabaki na mshangao. Hata watoto wale tulikuwa nashunga nao walikimbia, hata wengine waliumia kwa sababu ya kustuka.
Hata hivyo, wito wa amani umetolewa suluhu ya kudumu.
Ile mto mimi natoa kwa jamii, tukae na amani, tukae tuweke mkutano, tuelewane.
Wafugaji wa Isiolo wamekuwa wakihamia maeneo mbalimbali wakitafutia mifugo wao lishe na maji kufuatia ukame mkubwa katika eneo lao. Mary Kilobi, KTN News.